Yes kabisa, niite DJ Mack, niite J Machine, mzee idara Acheche Production. Niko nawe sambamba kabisa kukupatia burudani za ukweli. Kitu ya nguvu hii hapa wanaita counter attack. E bwana, niko nawe mwanzo mwisho kukupatia burudani za ukweli kabisa. Acha tuingie katika kitu yenyewe, tunakuja kama hivi. E bwana, leo tuko na Chu Man-chik na kitu yake bomba sana, imetoka 2021, ilinipitia mbali sana, lakini leo tumeikamata mwana. Leo tumelikamata dudu na tunakuletea wewe sasa utazame kitu ya nguvu sana kutoka idarani Acheche. Chu Man-chik, kwa wale watu ambao wameweza kuangalia filamu tokea zamani wanamjua na filamu yake kali kabisa ambayo inaitwa Fist of Power ama Fist Power. Walikuwa wanamtambua kuanzia katika ile filamu pale Fist Power. Amecheza filamu nyingi sana. Sasa leo kuna kundi la kihalifu na hawa jamaa huwaga wanafanya biashara za magendo kuingiza katika nchi tofauti tofauti. Na ni biashara kubwa sana katika nchi za Asia. Wametengeneza kama triangle fulani hivi na sasa wanasonga mbele. Yaani kama vile kaulinzi fulani wamekaeka kama ka triangle pembe tatu hivi. Wana boti ambazo zina mashine kubwa kiasi ya kwamba bwana kuwakamata hivi hivi inakuwa ni shughuli. Wapo katika nchi za Asia na wanafanya biashara chafu sana. Huyu hapa anajiita Carlos, ni mmoja kati ya hao wanaofanya hizo business. Lakini juu sasa, juu inakuja kama ndege, lakini sio ndege bali ni mtu amevaa mashine maalum kabisa ya jeti. Na mashine hiyo inaitwa N 919 kwa ajili ya kuwanasa hawa jamaa. Ameshasomeaga kuendesha hiyo chombo na tayari msafara wa hizi biashara haramu kashaziona. Na yeye ni sniper kudadadake, na leo anamlenga Carlos ambaye ndio mfanyabiashara mkubwa kabisa. Huyo hapa tayari kashapewa kazi ya kuhakikisha anamuua. Ana kibali kile maalum cha James Bond. Sasa kidogo jeti inamkorofisha korofisha, inamletaletea mambo ya ajabu ajabu, lakini alikuwa tayari kashamlenga mtu wake vizuri. Haya, sasa anaomba ruhusa kama ya kumuua muue sasa, kwa sababu tayari kashakaa vizuri pale.
为了人盾的荣誉，老子今天这条命交给你了。
Sasa anaambiwa ngoja kwanza usiue. Anasema nisiue vipi? Kudadiki zenu mmenipa kazi ngumu. Sasa kama nakufa mimi inakuwaje? Nahisi umeweza kuangalia na kile ambacho kimeweza kutokea. Kidogo amekutana na mitihani, injini yake moja inapata itilafu, na wakati ule ilibidi aachie parachuti na hatimaye yuko ufukweni. Hawa jamaa wakutaka kumwacha. Hawa jamaa wanaamua leo kuzaa naye. Nafikiri mnafahamu neno la kuzaa naye, sio kwamba huyu jamaa ni mwanamke. Hapana. Yaani mwanamke anamng'ang'ania mpaka kisha kwamba leo anamaliza hili jambo. Anaomba haraka haraka msaada. Lakini anaambia bwana traffic jam kidogo. Yaani traffic jam maana yake kwamba mawasiliano hayako vizuri. Na isitoshe hawajui wapi alipo. Yaani ni kama vile msaada utachelewa sana kufika. Sasa basi hakuna budi ni kujipambanua mwenyewe na kuhakikisha kwamba anajilinda kadri na uwezo wake wote. Bwana yupo katika wakati mgumu sana mwanaume wa ukweli, na kundi ndio ile hapa linakuja, hakuna silaha aliyobaki nayo zaidi ya kisu. Haya sasa patamu hapo.
Maana naona kama vile kuna kikosi maalum nacho pia kinakuja kwa ajili ya kumpa msaada. Maana wanakuja timu hii hapa. Na hiki hapa ni kikosi maalum cha jeshi la Interpol. Anasema yes, timu yangu hatimaye imeshapata kufika. Asante. Asante Mungu.
咋样？想到你了吧？奶奶的，以后别再堵车了，好吧？
Baada ya kuweza kumwona jamake, basi ilibidi salamu, lakini hata hivyo wanajitetea, zinaendelea kupigwa hapa.
Shut down Carlos.
Sasa leo tumeshamta, yani tumeshamta, wanasema shut down, tumesham shut down Carlos, wanapeana tano. Yes. Bwana kombora mwanangu. Nikapigwa kombora na Fondo alikuwa amekaa hapo hapo kwenye gari. Bwana kitu ikalipuka hiyo, sio mchezo. Na nikapona na nikapoteza maisha. Bwana ndio jina la picha ile hapa, counter attack. Counter attack yani mashambulio yale unapiga naye anapiga, hiyo ndio inaitwa counter attack. Alafu mnakutana hapo katikati, sio mchezo mzee baba. Haya wanasema ni Republic Kunlun, South Asia. Hii ni miaka miwili baadaye. Hii ni nchi ya Kunlun ambayo inapatikana kusini mwa Asia.
The government of Kunlun has announced today that an oil reserve worth billions was recently discovered in the Molong Valley region, roughly 100 kilometers north of the already operational number 2 well.
Sasa leo katika nchi hii kulikuwa kuna mkutano, na mkutano huu ni juu ya kutangaza zabuni ya uuzaji wa silaha, na nchi hii ilikuwa inahitaji kuchukua silaha, na huyu jamaa akafika hapa na anajua wazi kabisa kwamba rais yuko hapo ndani leo anataka kuzungumza. Oh, we vipi? Alikuwa amebeba kahawa yake, alikuwa anakimbizana. Huyu sio ni mwandishi wa habari anaitwa Mobai. Bwana, samani. Jamani umeniumiza. Kumbe ni Mchina. Samani. Usijali. Jamani, nakimbilia interview. Sina muda na wewe. Naomba nipatie. Akachukua huyo akatimka. Anamuita slow hand. Yaani ni mikono mepesi, sijui mikono laini, taratibu taratibu, yani kama vile
Mr. Lu Ziming.
Mr. Lu Ziming. Hebu njoo kwanza hapo watu. Huyu general mkubwa kabisa wa majeshi anamwita huyu jamaa.
Lu Ziming.
Anasema sasa huyu ni mheshimiwa mkubwa kabisa na ni moja kati ya security expert kutoka China. Ni mtu mwenye experience kubwa sana na huwa anamheshimu kutokana na utendaji wake wa kazi. Sawa, na ndio maana tumemuita hapa kwa ajili ya kufanya kazi za ulinzi. Mpigeni makofi tafadhali.
Answer your question.
Sasa huyu ndio atajibu majibu yenu, hata mimi niende. Yaani alikuwa anamuuliza majibu, alikuwa anamuuliza maswali mengi sana. Lakini sasa ameshindwa kujibu, anasema huyu ndiye atakayejibu. Lakini mwisho wa siku naye pia anashindwa kujibu. Alisema ngoja kwanza nizungumze naye nikamate kahawa yangu. Mr. Lu, Mr. Lu, Mr. Lu.
Mr. Lu.
Mr. Lu jamani, mwanzo alikuwa ni jeuri huyu binti, lakini sasa anaanza kuaibika.
先生你好。
Mr. Lu tafadhali, shikamo.
摩白。
Mr. Lu, mimi natoka katika kitengo maalum cha Kunlun.
对测试吗？
Tafadhali naomba tuambie huu mchakato wa zabuni unakuaje? Alisema hapo mwanzo ulikuwa ni mkaidi.
对不起啊。
Ulikuwa ni mtukutu. Samani. Basi akamwambia kama hamna samani hamna shida. Kama samani basi poa. Acha tu mimi niondoke. Mwanzo ulikuwa ni mtukutu ukutaka hata kuzungumza na mimi. Umesema una haraka haraka na interview. Sasa hivi tena interview imenikamata mimi. Ala.
Please.
Please. Gari yako hiyo hapo Mr. Anaitwa Mr. Lu. Aingia hapo. Sasa pale pembeni anakutana mwana. Yule jamaa ambaye walilipuka wote katika gari, ambaye anaitwa Leon. We, ngoja kwanza Mr. Lu usiondoke. Ni muda wa kuondoka na mimi niache. Yaani hujui kabisa kwamba huyu jamaa ni nani wangu. Mwanangu Leon, kumbe ni mzima I see. Unajua baada ya ajali, yani walikuja kila mmoja kujiona yuko hospitali, lakini sasa sijui walikuwa wamewekwa kitengo tofauti na mwisho wa siku walipotezana. Leo miaka miwili wanakuja kuonana.
救我！我一直
Si, nilikuwa nakutafuta unajua, nilikuwa nataka nipate taarifa zako. Huyu jamaa sasa hivi ana athari kubwa, kifua yani, ana athari kubwa sana ya kifua.
你怎么会这样？
Sasa kamuuliza una tatizo gani mwanangu?
Let's go, Mr. Lu.
Tuondoke Mr. Lu.
We don't have time.
Hatuna muda hatuna muda kukaa hapa, tunapaswa kuondoka.
Da,
给我你的联系方式，我来找你。
hebu nigie namba yako, nitakutafuta. Inaonekana kwamba hata kazi una, nikutafutia hata kazi mwanangu. Kampa tano. Mara nyingi ndio alikuwa anapeana tano kama hivyo. Hatimaye ameingia katika gari na huu ulikuwa ni msafara wa mheshimiwa kiongozi mkubwa kabisa wa taifa hili. Na yule jamaa alikuwa ni security expert kutoka China. Kwa hiyo alikuwa analinda viongozi wakubwa kabisa katika serikali. Nafikiri nchi ilikuwa inaongozwa na ule general ambaye kwa kiasi kikubwa ndiye alikuwa anataka kutia saini ya zabuni. Yaani zabuni kama unavyoweza kujua, zabuni ni kutangaza kwa tenda, yule ambaye atashinda zabuni ndiye atakayeweza kuleta silaha katika nchi. Sasa hapa ndio sehemu ambapo pana mchakato mzima wa hizo zabuni kutuliwa saini. Haya ndio maeneo yenyewe sasa wanaita binding site, maeneo ya zabuni. Yes, binding site, eneo la zabuni. Sasa binti naye kama ameshafika kwa ajili ya kuchukua hizo taarifa ili mambo mengine yaende. Karibu mheshimiwa. Kwa majeshi yuko hapa na watu tofauti tofauti wako hapa, matajiri wako hapa, wenye viwanda, mfano kama huyu Mr. Anderson na huyu Mr.
Mr. Liu
Pipong ama Mr. Pigong yuko hapa.
见到你特别的开心。
Ah, bwana nimefurahi sana kukuona mwanangu.
我也很开心看到你。
Sasa mchakato huu wa zabuni, kampuni ziko nyingi na zote zinalilia tenda za kuja kuuza silaha. Lakini wakati huu serikali pia wako na watu wao masniper. Iwapo kama kutakuwa kuna jambo lolote linaweza likatokea kule chini, basi wao wapo kwa ajili ya kumsaidia mheshimiwa rais, mheshimiwa kiongozi mkuu wa hii serikali. Wanalinda kama hivyo wakiwa ni masniper. Nafahamu mengi kuhusu wewe.
The Flying Sniper.
Wewe nakufahamu kwa jina la Flying Sniper. Ni mtu amefanya kazi kubwa sana. Yaani wewe ni legend. Yaani wewe ni real artist.
Don't chew so much betel nut.
Alimwambia sasa usitafune sana Big G. Unapoteza nguvu nyingi sana katika mwili.
Yes, of you man.
Nafikiri sasa na pia kama umenisoma mimi, wasome na vijana wako, watambue ni watu wa design gani.
All units.
Vikosi vyote.
Your state.
Hebu naombeni mniambie inakuwaje? Tumekupata. Kila mambo yanakwenda sawa. Hakuna shida kiongozi. Mambo yako poa.
We have men at all key points.
Anasema sisi ni watu ambao tuko katika key points zote. Waga hatufungukagi, tunajifunga. Sasa kuna mtoto wa kike mmoja ama wawili wako hapa. Jamaa kaona matiti. Anasema kule naona mwananchi mmoja yuko na matiti kwa sababu amevaa blouse ambaye ilikuwa ina rangi ya njano mwananchi yule.
See that? I liked.
Lakini yule jamaa ama demu mwingine alikuwa amevaa msimbazi ana matiti. Mshikaji anamwambia mimi napenda matiti makubwa kama yale. Sasa kiongozi wa taifa ndo anasimama hapo. Anasema jamani, karibuni kila moja na tuko na furaha ya kuona wote hapa. Niko hapa kuiwakilisha serikali ya nchi na tuko hapa kuwashukuru China pamoja na hii kampuni yao kwa kusaidia kwanza kukuza idara ya nishati katika nchi yetu.
I think.
Sasa hivi idara ya nishati katika nchi ya Kunlang imekuwa ni kubwa tofauti na vile ambavyo watu wanavyofikiria.
Mr.
Tulia Mr. Lu.
Not a war.
This is not a war. Hii sio vita.
Job.
Alisema kwangu mimi kila kazi ni vita. Kwanza ujamaa karudi nyuma. Naona kuna jambo anataka kulitengeneza hapa. Huyu mwanamke kama kuna ishara anataka kuitoa, yule aliyevaa msimbazi anatoa chini kama hivi kuashiria kwamba sasa kazi ianze. Anasema tumeni watu mara moja wakamkamata yule mwanamke kule chini. Akaulizwa ni upi? Akasema ni yule ambaye amevaa skafu ya rangi nyekundu, anasaidiana na magaidi. Hapa hapa ambako yeye kakaa, risasi inapigwa na uwawa huyu kiongozi. Ina maana kuna wasaliti. Mtu kapigwa na risasi imetoka huko huko ambako yeye yupo. Yule mtoto wa kike kule chini anahangaika kweli kweli. Sasa anaanza kuulizana ni nani kapiga? Akaambiwa ni wewe ulipiga hiyo risasi hapo.
Of course.
Of course ni wewe. Yaani tayari wanamuuzia kimavi. Wanamuuzia kesi moja mbaya sana. Na hata isitoshe wanampiga na risasi. Anabiringita bayo mpaka kule chini. Kuna Dadeki huyu lazima tumnase. Sasa mwana pilika pilika harakati kule chini zilikuwa ni kubwa, na huyu mtoto wa kike alikuwa na ripoti kwamba kulikuwa kuna ugaidi unaendelea hapa na vita imetokea, sio kitu cha kawaida. Anataka kuendelea kuchukua ripoti. Waandishi wa habari wanataka habari na habari zina hatari. Mtoto wa kike anaingizana naye chaka huyu askari ama askari kadhaa ambao walikuwa wameingia chaka kwa ajili ya kumtafuta mtuhumiwa. Mtuhumiwa ndio huyo hapa ambaye alikuwa ni mmoja kati ya walinzi, lakini ajabu ni tayari kashapewa kazi ya kwamba ndiye sababu ya kuweza kumpiga yule kiongozi wa serikali, na wakati yeye alikuwa ni mlinzi na amemshtukia mwanamke mmoja sio mtu mzuri, lakini tayari kashauziwa kesi. Dada anafuata nyuma msafara, anataka kuchukua habari japokuwa ni hatari. Over there, maana ni hatari sana, sio kazi ndogo, sio mchezo mzee baba, ni shida. Maana sio mchezo mzee baba, kazi ni nzito kweli kweli. Achichi achichi, hatari. E bwana, hayo mambo hayo sasa, kipigo achichi. Ujamaa kaenda, lakini hatukubali kushindwa vivi. Hebu turudi nyuma. Da, bwana, misitu ilikuwa imefungamana kama unavyoweza kuona, na sio jambo la kitoto kumtafuta mtu katika maeneo kama haya. Ni kama Vietnam vile. Mimi nakuacha uangalie mwanzo mwisho jinsi gani anavyojitetea juu ya maaskari ambao wameshapewa rushwa kuhakikisha kwamba wanamdhibiti. Anapiga risasi ovyo. Hawa jamaa wanasikia risasi huku nyuma, hawakujua kwamba mwenzao kanyongwa. Bwana, sehemu alikopigwa risasi naona kidogo kuna athari. Mwanaume anazidi kuchimba, anazidi kukimbia. Maaskari wako nyuma wanazidi kumfuata. Imekuwa ni hatari kweli kweli, sio jambo la mchezo mzee baba. Haya, mtoto wa kike spidi yake ilikuwa ni ndogo, hatimaye kaachwa na wale makamanda, lakini yupo katika uwanja ambao sio mzuri. Alafu ni Bon Town, shamba, yani shamba hakujui, yani porini hakujui. Umeona eh? Sasa nakutana na simu hapa. Nafikiri kwamba ni air, wanaita nini? Wanaita radio call.
Here?
Jamani, kuna mtu hapa? Eh?
Hello?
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 You hear me?
Jamani, mnanisikia? Hello?
Hello?
Hello? Mawasiliano hayapatikaniki kwenye hiyo radio call.
You guys.
Sasa jamani, nyinyi mko wapi? Mbona tena mimi siwaoni, alafu nimeshaingia chaka huku jamani. Eh mwana, hii ndio inaitwa uchicheme uchimungunye. Tulia kama ulivyo. Jamani, kaka jambazi ananiua.
Confirmed.
Anaitwa Zao.
The shooter.
Imetambulika kwamba yeye ni shooter.
Lu Ziming, the Chinese security expert,
Anaitwa Lu Ziming. Huyu ni Chinese security expert.
was the corrupt government.
Ni mwathirika. We tulia tulia, na mimi mniache.
He was supported by Chinese interests.
Bwana, sisi tunaona kama hawa wawekezaji hawa wanamsupport jamaa Leon.
Anasema kauzwa, anasema Leon tulia. Anamjua huyo. Hebu toka nje. Alisema huu ni mtego, kauzwa. Msijali. Kaeni chini.
Sit down, please. Let
Tafadhali naombeni mkae chini ili tuzungumze. Jamaa akakasirika. Leon amekuja anasema kwamba kauzwa, sio yeye. Hawezi akasababisha yote hayo. Haya. Mshikaji ndio huyo hapa. Anachukua maji, kashajitengenezea kibubu. Kashajitengenezea jagi. Amemteka huyu binti, yuko naye hapa kwa sababu binti akizunguka zunguka huku ni hatari.
有人想用树皮磨断绳子。
Sijawahi kuona mtu anakata kamba kwa kupitia mikono yake ambayo imefungwa pia. Ni ngumu sana. Basi ilibidi amkatie tu hizi kamba, amfungue ili aweze kuwa huru. Alijua na usiku huu binti ni ngumu sana kutoroka.
What do you want?
Sasa unataka nini?
Just nobody.
I'm just nobody.
Go.
Niache niende.
Please.
Mimi sio mtu yeyote ambaye naweza nikakudhuru.
I promise.
Na kuahidi siwezi kusema chochote.
Anything.
既然你长着一张中国人的脸，我觉得你还是讲中国话。
Inaonekana wewe ni Mchina. Unazungumza lugha vizuri sana ya nyumbani kwenu. Mbona uzungumzie lugha?
对，爸妈都是中国人，在这儿罢了。
Ni kweli. Wazazi wangu wote walikuwa na Wachina, lakini mimi nimekulia hapa.
对啊，我的祖国。
Hakika hapa ndio motherland yangu. Yaani kwamba hapa ndipo alipozaliwa. Kwa hiyo hapa yeye ana uraia, japokuwa ana asili ya China. Jamaa ni Rambo. Anachokifanya kazi nzito. Anataka kutoa risasi aliyepigwa.
来吧，好，
Alimwambia Buncho. Binti anaona ni heri akimbie. Huyu jamaa ni baba jambazi. Maana hata nikisema kaka jambazi, huyu ni mtu mzima sasa. Anakimbia huko, anarudi. Jamani kuna nyoka. Jamani kuna nyoka huko.
呀，就坐回来火堆旁。
Alisema kama ningekuwa mimi, yani wewe kama ungekuwa mimi, ningekuwa hapa kwenye huu moto walau ni yote.
也
Sababu kuna baridi huko.
我就是来拿相机的。
Anaamua kukimbia tena. Anajua atarudi. Msitu utamtisha tu. Captain D Residency. Haya ni makazi ya Captain D. Haya, wanapiga pombe hapa, lakini pia wanapeana kiasi cha pesa kikubwa.
Mr. Anderson, make friends with a man like you.
Mr. Anderson. Bwana, kwanza nimefurahika kufanya urafiki na mtu kama wewe.
Just 3 million.
Hapa kuna milioni 3 mzee.
Mr. Anderson, it seems we're short.
Mr. Anderson, inaonekana kwamba tufanye jambo kwa haraka haraka. We are short.
Is this project being secured?
Yani tuko na muda mchache sana. Anasema ni kweli, lakini huu mradi unaonekana kama vile bado hujakaa sawa.
Wait until we sign the
Itabidi tusubiri mpaka pale tutakapoweza kutia saini ya mkataba.
remaining million.
Nafikiri hizi pesa nyingine nitabaki nazo mimi.
What's dirty?
Haina shida.
They sent Lu Ming.
Wamemtuma Lu Zuming ili aweze kuwa watu wetu.
Can only be used
Lakini hamna shida, huu mradi utakuwa ni wa kwako bwana.
for the contract.
Tusubiri tu mpaka pale ambapo tutakapoweza kuweka mkataba, inakuwa hamna tatizo.
And Captain Ming,
Huyu Lu Zuming huyu anapaswa uawe.
because of that occurred.
Ni kwa sababu tatizo anaweza akalileta kubwa tu. Hebu niambie, unawezaje kumuua huyu Lu Zuming?
On you, Mr. Anderson.
Sikiliza, mimi nakukubali sana Mr. Anderson, na huu ni utawala wangu.
And no
Hakuna mtu yote anayeweza akaleta mashaka. Mimi ndiyo mfalme.
My dear Captain, with me.
My dear Captain, nafikiri bado hujanielewa.
Help.
Niko hapa kutoa msaada.
Lila.
Huyu hapa anaitwa Kiara.
Here.
Nimemleta hapa ili tumtafute huyu Mchina huyu.
Our Chinese friend. Perfectly built.
Sawa? Huyu binti yuko vizuri sana na anaweza kufanya kila kitu. Huyu Mchina pia atatafutwa na huyu mtoto wa kike atamua. Jamaa anacheka anasema kweli anaweza huyu au? Maana ninavyomjua mimi ule bwege ni hatari. Anasema demu ni mzuri, demu ni mkale, lakini sasa uzuri wake sijui kama anaweza kautumia vizuri. Ah, kuda dadake. Apigwa mpaka kazirai. Analeta dharau. Captain Leon imekuja hapa.
Leon is here.
Iliona, yani aliona kwamba ni heri, aliona ni heri amlete huyu ili amsaidie katika kazi ya kumkamata rafiki yake wa zamani, sababu huyu ni kamanda, ila tu kwa sasa akili zake haziko sawa. Alimwambia Leon,
Forgotten who saved your life.
umemsahau ni nani aliyokuwa maisha yako?
Very disappointed in you.
Yaani najisikia vibaya sana. Yaani mimi ndio nimekusaidia alafu namuona jamaa yako yule ndio mtu mwenye akili sawa.
I know.
Yule ni timu yangu.
There is
Namfahamu vizuri. Sawa. Aweza akatenda haya mambo. Na deki zako. Akamgea hela.
If I say he's the killer,
Sasa nikisema yeye ndio muuaji, alafu unapaswa uende ukamuue, kuna shida?
I see, Captain.
Nimeona kapteni, unamaanisha nini? Basi vizuri.
I know he was your partner.
Najua alikuwa rafiki yako. Tutazungumza baadaye. Kampa mrungura na akamwambia, sasa nafikiri umeona kwamba yeye ni muuaji. Kwa hiyo akae kimya, achukulie yule jamani muuaji na anapaswa kuuawa. Dada anaogopa nyoka, nyoka naye amekuja kuota moto.
吃点吧，
Njoo mle nyoka huyu.
家伙，快这个了，
Alafu mshikaji kakupenda, akakuona mtoto wa kike mzuri mzuri.
不饿，
Hauna njaa wewe?
凶手的东西，
Mimi sitaki kula chochote kwa muuaji. Wewe ni muuaji, sitaki kula chakula chako mimi.
你为什么这么做？
因为我
Sasa kwa nini umemfanya hivyo?
我不是问这个，杀了那个昆仑，
Ah, mimi na njaa, niache nile. Sasa kwa nini umemuua yule kiongozi mkubwa wa serikali? Sio mimi.
凶手都不会承认自己是凶手。
Mbona sasa wanasema ni wewe? Na umeonekana kabisa wewe ndio muuaji mwenyewe.
喝点吧，
Hauna kiu?
嗯，
Nige hata maji basi. Unaleta urembo na kati huko unapo nini? Poda alikujui.
那这么呢？
Sasa nini mbona kinawasha hiki?
我这茶
Haya ni maji ambayo yanapatikanika katika bambu.
清热解毒，对你有好处。
Bambu ni mianzi. Ndio unaona hayo? Haya ndio maji yenyewe sasa.
那是什么呀？
Sasa ile nini?
你是我的袜子，
Anasema ile ni pombe yangu, ndio maji ambayo ndio hayo unayatumia.
你的袜子，你给我喝你袜子里的水，
Ina maana ndio hiki ninachokunywa mimi. Unakuja kuninywesha mavitu ya ajabu ajabu.
野外的水必须要经过过滤，是棉的。
Alisema ni maji mazuri iwapo kama utayatumia. Hayana shida hayo.
你太过分了！
Wewe ni mshenzi mshenzi wewe. Alafu wewe ameanza kuhisi kama kufuatiliwa na ambaye usiondoke hapa. Tulia hapa hapa. Yule kaka nyoka sasa anamwogopaje? Kulianza kupambazuka pambazuka nini? Ah, bado ni usiku. Pale hapa kidogo kulikuwa kuna mwangaza wa jua, sio mwangaza wa mbaramwezi.
今晚你就睡这儿。
Sasa unaweza ukalala hapo mpaka kesho asubuhi.
那你呢？
Sasa wewe je?
你的确像杀人凶手。
Ah, sawa. Inaonekana kwamba yeye kweli kama sio muuaji hivi.
我跟你说话呢，
Nazungumza na wewe.
真没礼貌。
Alafu umekuwa ni mtundu mtundu, yani umekuwa ni mkaidi. Kwa hiyo
哦，什么呀？
alafu mtu mwenyewe mtundu mtundu mzuri mzuri. Yani wewe ni mkaidi lakini ni handsome.
Jamaa akatulia kwa hapo, yani huyo analala, lakini kwamba macho yake yanaangalia, yanaona. Sasa inatuma drones kutafuta maeneo yote haya, na maaskari wengine wa mguni hao hapa wanaendelea kusaka, wanasaka saka, sio mchezo. Acheche, endelea kucheki vitu vya ukweli hivi hapa kutoka idarani Acheche. Ule mdada akashaingia kambini, ameshaona ni wapi ambapo wahusika walipo. Yeye ndiye anayepeleka drones huku na huko.
Target is located. 500 meters. 9 o'clock.
Anawaambia wenzake target is located 900 meters. Sasa anajaribu kuambia wenzake kwamba tayari kashamuona muhusika, waende mara moja katika kipimo alichowaambia. Ni wanakwenda hao sasa. Mshikaji hata hajui, baada yupo katika usingizi. Yule ambaye anatumia drones ameshatambua mtoto wa kike yuko wapi. Patamu hapo. Haya, mtoto wa kike pamoja na mshikaji huyo walipo. Target is located.
Captain.
Bwana anazidi kuwapagawisha. Hatari wanaume ni shida. Hawa ni watu wake na walinzi wake, wanaona yote yanayoendelea, na ni watu wake waliomwajiri akiwa kama vile expert, security expert, yani ni mlinzi ambaye alikuwa ni mwenye sifa zake, mwenye uwezo wake, lakini mwisho wa siku wanamgeuka, wanamuuzia kesi kubwa kweli kweli. Hapo chacha, tuendelee kuangalia kitu nguvu kutoka idarani Acheche Acheche, na kitu wenyewe wanapata kuita counter attack, kitu ya nguvu sana mzee baba Acheche.
哎，你干嘛？算了吧，他都已经对你没有威胁了。
这是战场，你不杀了他，等他有机会的时候，他就会杀了你。
Mtoto wa kike anasema usiue, anamwambia katika vita haina haja ya kuona huruma.
算了吧。
Vita waga hainaga huruma. Vita ni vita mura. Umeona balaa hilo sasa? Ukileta kuzubaa unakufa wewe, inabidi uue.
Mchezo mzima anauona kupitia tablet yake hapa. Mambo yanavyokwenda huko sio mchezo. Vijana wake wanazidi kuangamizwa. Asubuhi ndio hii hapa imekucha na makucha yake ya kibabe sana. Jamaa anarudi kwa nyuma ili kuwazuga wapinzani wake waonekane kama ni kweli alikuwa amepanda juu huko, lakini kumbe yeye amerudi kwa chini.
陆子明，
Luzimia,
你在干嘛？
sio unafanya nini?
你怎么又流血了？
Mbona kama vile damu zinakutoka tena?
不行，我们必须得找人帮忙。
Tunahitaji tukapate msaada.
我之前挺好的。
Twende kwa Captain D. Mimi namfahamu vizuri Captain D na imani atatusaidia.
你说
我从哪儿过来不重要，去见第一上校，把话跟他说清楚。
Haina umuhimu sana. Twende kwa Captain D, anaweza akatusaidia.
装
Alisema kwanza anatengeneza hizi hatua hatua.
什么？
Sasa hatua hatua hizi kwani zina maana gani?
装？
Hakuna mtoto anaweza kajali hizi hatua zako. Amini iwapo kama utashindwa kupata msaada itakuwa na matatizo. Sio na wasiwasi. Mimi nitamwambia kila kitu Captain D. Alisema sawa nitakwenda, lakini kwanza baki hapa.
搜索队就能找到你了，不要跟着我了。
Na akamwambia kama ni vipi, acha kunifuata, endelea na mambo yako, kwa sababu hawataweza kukuua wewe, nenda nyumbani. Jamani, mimi nataka nikusaidie wewe.
怎么样？
Jamani, Luzimia.
陆子明，
Luzimia.
你没事吧？
Jamani, uko sawa kweli? Humujima. Sasa binti anaona ni heri amsaidie mshikaji, sababu tayari ameanza kutambua huenda alikuwa hahusiki kwa chochote kile.
陆子明，你坚持，再坚持，坚持啊！你坚持一下，快点！来，坐这儿。
Amekimbizana naye mpaka katika nyumba moja hivi. Acha kwanza amweke hapa, amwangalie.
发烧了，
去找找。
Jamani unatokwa jamani na joto. Una joto kali. Jamaa anasema ni achana na mimi bwana, niache.
现在是华语广播，下面插播一条新闻。D上校将不遗余力逮捕凶手。由于凶手的华裔身份，此次油气招标会，夏华油气公司已经完全处于半出局状态。这不单会让夏华公司损失此次项目，也会影响其在东南亚地区的商誉。而此前闯入了发布会现场，声称军方对陆子明指控是阴谋的美籍男子莱昂·米勒，
Bana, hili ni tangazo kupitia radio.
安等后将会。
Anatafutwa Luzimia. Sababu Luzimia amesababisha kifo kwa mmoja kati ya maafisa wakubwa sana wa serikali. Popote pale atakapoonekana Luzimia, basi na anaswe.
没有急救包，我得带你去医院。
Anasema hapa hamna msaada wote unahitajika kwenda hospitali. Utapoteza maisha. Alisema nimeshachelewa.
酒有，
Wewe niletee pombe tu hapa. Nikuletee pombe kali. Ngoja nitafute katika hii nyumba kama kuna pombe. Mwenye nyumba haonekani kuwepo katika hili eneo. Inaweza kuwa ni mtu pori. Sasa anamletea pombe kali. Anasema waini hizi hapa. Aya, ina haja ya waini, anataka spirit, yani pombe iliyokuwa kali sana. Oh! Pombe ile ambayo ukipiga kibiriti inawaka.
去找镊子、镜子。
Naomba nitafute kiwembe ama kioo chochote kile. Amtafute kioo. Risasi iwapo kama ikikaa katika mwili ni shida.
那
Kioo hiki hapa hiki. Nataka kujiangalia.
你要自己取子弹吗？
Jamaa anajikata. Anamwambia nishikilie vizuri wewe. Nataka nitoe hii risasi iliyokuwa ndani humu. Ala. Sio kazi rahisi. Sio kazi ya lele mama.
我
Jamani mimi tena nikutoe? Nasema nitoe kwa dakika zako.
Ameshindwa kujitoa mwenyewe.
对不起。
Jamani, samahani. Haya, endelea. Bwana, asubuhi kumekucha na makucha yake, jamaa wanaanza kumtafuta na wanapata kuona nyumba hiyo hapo. Yule bibi ameiona hiyo nyumba, naye pia anakuja. Wamefanikiwa kuweza kuitoa ile risasi. Hapo sasa kidogo itakuwa ni afadhali. Mshikaji amepata nafasi hata kulala, lakini maadui hawako mbali. Maadui wameshakuja bwana. Oya, muona binti yule pale, tumzunguke mara moja tumkamate. Dada anachungulia chungulia kidogo. Alichukua chukua picha hizi. Anamwona mshikaji akiwa kule juu analinda. Sasa mimi nilijua. Nilijua tu kwamba wewe hujampiga mtu kwa sababu muda wote alikuwa amekamata kamera. Sasa mtu alikamata kamera anauaje? Bwana, mshikaji anaingia ndani faster ili kuweza kumshika. Wanapoingia nao pia hawamuoni. Tulia, tutakupiga risasi. Yuko wapi jamaako?
Who?
Nani huyo?
No one else here.
Hakuna mtu mwingine wote hapa. Wewe acha kutufanyia mchezo. Ulikuwa na luzu mia.
Killer. I have proof.
Yesu muuaji, uthibitisho huu hapa. Angalia. Hao wenyewe majambazi. Sio tayaribu hiyo kamera. Nafikiri mzee anapigiwa simu. Huo ni uthibitisho. Basi hakikisheni kwamba mnaharibu huo uthibitisho. Uharibuni huo uthibitisho, huyo bwana mdogo lazima uwawe. Sasa binti anauliza, si mmeona amesemaje kamandako? Amesema hivi, unajifanya unajua sana. Sasa unapaswa ufe. Kwa nini?
The captain pays dollars.
Anasema unajua captain kalipa hela. Sasa wewe una shilingi ngapi? Una hela. Udadadeki kapigwa risasi ya mguu. Mwanaume anatoka chini huko. Hey, hey, kumekucha. Kumekucha. Signal. Baada ya kuona signal haijibiwi, haraka sana anaelekea chini kule. Kashona vijana wake hawako sawa. Wana hapa kuna smoke. Kuna bomu la moshi. Akasema wewe unavuta? Mimi sivutaji. Na kuna masniper wamejificha hapa, ama ni ule mdada. Nakwambia mawindo yamekaa sasa, sio mchezo mchezo. Anavizia tu atoke ili asababishe jambo. Sio mchezo, ni hatari kabisa hiyo. Acheche, hatari. Piga risasi, damu kama zote.
It's done.
Anasema nimeshamaliza huyu. Sasa naenda kuchukua maiti yake kule chini. Naenda kwa kike. Mtoto wa kike anashangaa kuna mtu nyuma yake.
Alimsimamisha mtu nini binti?
Are you with Captain D too?
Wewe pia uko na Captain D eh? Hapana. Mbona nimeona uko pamoja nao.
I'm taking you to the Kunlan government.
Sasa nakuchukua na kupeleka kwenye serikali ya Kunlan. Tupa silaha yako. Asimchukulie poa. Huyu mtoto wa kike sio poa. Huyu mtoto wa kike ni shida. Cheki anavyomfuata. Mama, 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 mama. Hatari. Anapiga risasi zimeisha, kashachomoa kitambo tu mzee. Hapo sasa pambano linazidi kuwa gumu hili. Ni mtoto wa kike lakini kama mwanaume hivi. Anapiga mikono ya hatari kabisa. Kazi kashamalizia njiani, lakini akicheki tayari jamaa kajipiga risasi mwenyewe. Sio mchezo. Woo! Anamwambia hebu angalia ushahidi uko humo.
我要把照片公布出去，让大家都知道。
Sasa nataka niachie hizi picha zionyeshe kabisa kwamba wewe husiki kwa lolote lile. Anataka kuachia picha ilionekane kabisa kwamba yeye hahusiki kufanya chochote kibaya katika serikali hii ya Kunlan.
夏华公司在竞标中出局，现在有了这些证据，
Sasa ushahidi je, utafika?
会得
Batamu hapo.
明天我就离开。
Sasa binti ndo anaelekea town kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba ushahidi anautoa. Sasa ushahidi unapelekwaje? Atafika kweli? Tayari kashaingia town, lakini huku town wanawindwa kweli kweli, na binti kashajibadilisha kama sio yeye.
Public ceremony early.
Lakini picha ndio hizo hapo hizo, wanatafutwa vibaya sana hawa mtu mbili. Inasadikika wamefanya jambo baya sana katika serikali, kwa hiyo wanatafutwa. Inaonekana kwamba wote ni wasaliti na binti tayari kashauziwa kesi. Hatari. Hatari.
Lu Zuming is gone.
Lu Zuming amesepa. Uko na furaha sasa?
What are you looking at?
Sasa unaangalia nini?
Mind your business.
Jali mambo yako.
You need us.
Unatuhitaji.
You know him.
Unamjua.
What else you can do?
Hamna mtu mwingine anaweza akafanya hilo.
I know him. I'm sure.
Kama ulivyosema namjua, lakini mtu wangu wa karibu.
Promise to the captain.
Lakini siwezi kuahidi chochote nye, kwa sababu ni mtu ambaye walisaidiana naye kwa mambo mengi sana. Ni mpambanaji. Haya, nafikiri hili ni baada ya lile jambo kutokea, mlipuko ule, baada ya kupigwa lile bomu kwenye lile gari.
Huyu captain ndiye alikuja kumsaidia mwana, kwa hiyo ni mtu ambaye amemlea mpaka sasa. Lakini huyu captain amemsaidia maisha yake, ila yule jamaa ni mtu wa maisha yake yote. Sasa sijui afanye kazi na nani, amsaliti mtu wake wa ukweli wa maisha yake yote, akubali kufanya kazi za kihalifu za huyo kiongozi mkuu, sijui itakuwaje. Tuendelee kuangalia kitu ya nguvu kabisa kutoka idarani HH, na mimi niite DJ Mack J Machine 0656 035353. Ni kazi ya kufa mtu inakuja hivi. Sasa binti anataka kwenda kuchapisha hizo taarifa.
Keep going.
Endelea kutembea mbele. Anataka kwenda kuzitoa hizo taarifa, lakini sasa ushahidi anaotolea wapi? Nafikiri tayari wajuba wanapata taarifa. Kazi ianze mara moja. Kazi ianze mara moja ya kwenda kuwanasa kwamba tayari washaingia town.
Hello?
Hello?
一购雨地点，
Mr. Miller, mimi ni Igo.
预定的钓具已经
Sasa tayari amri yako imeshapata kufika.
时候来店里取。
Unaweza kwenda kuchukua sehemu husika, nenda mara moja.
现在我不方便来接货。
Lakini siwezi kuondoka katika hii nyumba kwa sasa. Unaweza tu kaniletea huu mzigo wangu sehemu nilipo.
对不起，
Samahani, hatutaweza kukuletea mzigo wapi ulipo.
送货，到店里来拿吧。
Lakini zilikuwa ni kama kodi za kijeshi, kwa hiyo walikuwa wanaambizana wakutane, lakini jamaa anakataa. Lakini kiukweli kabisa jamaa yake alikuwa anataka kujua iko katika mazingira gani. Simu imepigwa na tayari imeshaonekana kwamba mtu huyu anazungumza jengo ambalo liko upande wa pili wa barabara. Haraka sana timu inaitwa, walikuwa wameficha silaha katika pande zote hizi. Wanaenda kumfuata na walijua tu mshikaji atamtafuta rafiki yake ili amsaidie katika mambo yake. Sasa timu hii hapa inakwenda mara moja kuhakikisha wanamnasa mshikaji. Matamu hapo.
我去找你。
12点45分，我在阿南达寺大殿的门口等你。
Imeshaonekana ni wapi alipo. Timu inaitwa mara moja iende ikafanye jambo. Hao hapo wameshakwenda mzee baba. Wameshakwenda. Hatari. Asikwambie mtu ni noma. Kashawakimbia kimaboya kabisa. Wanaenda katika huo mjengo hamna mtu mzee. Ye yule alishajua tu lazima watamfuatilia. Patupu.
I told you you couldn't catch.
Mimi nishasema kwamba kumnasa inakuwa ni ngumu. Unasema nini wewe?
I'll catch you.
Look at you. Wewe ni mjinga tu.
This fucking my way.
Alisema baada hili jambo, yani nitafanya kile ninachokijua mimi mwenyewe mwenyewe. Niache. Webwege tu. Tutakuteketeza hapa sasa hivi. Jinga mjinga, mtoto ajabu ajabu, mtoto wa mama kwanza.
Captain.
Kapteni nisema.
I know everything.
Mimi najua kila kitu.
Again.
Sawa, usije ukanifelisha tena. Sawa. Bosi anamwambia anafahamu kila kitu kilichotokea hapa.
Only one result.
Alisema mimi nachotaka ni majibu, nachotaka ni majibu, nachotaka ni matokeo mazuri. Ole. Nachotaka ni results. Matokeo mazuri. Na mimi nitakutoa macho sasa. Utakaposhindwa kutusaidia mimi nakutoa macho. Yaani kila pande ambazo anaishi mshikaji atakuwa ameenda, wanamfuata huko huko. Matamu, sikwambie mtu. Goma limeshakuwa limependeza. Wanamtumia rafiki yake kwa ajili ya kumnasa yeye. Na mshikaji kaambiwa kisha lazima mnase. Leon anatakiwa amtafute amnase mshikaji. Leon anapokwenda amevishwa vitu, anaonekana wapi anaenda, asije akawakimbia. Anaingia mitaa ya Uswazi huku. Majira ya usiku huku kukatiza ni shughuli, na wamekuja kumvizia Leona sasa. Lakini Leon hataki kufanya hizi kazi, wanamlazimisha.
Yeye ni mtu wake sana yule. Na baskeli imekaa barabarani hapa tena. Nani kaidondoshe baskeli? Nafikiri ndio mitaa ambako wameambizana wakutane, lakini sasa muoni. Anarudi kwenye gari baada ya kutegeshwa baskeli. Oyo, kumbe baskeli imetegeshwa na mshikaji.
你还是没变。
Bana mwanangu hujabadilika, uko vile vile.
对不起，
Samahani lakini.
把你给卷进来了。
Nimekuingiza katika hili jambo. Sema cha ujinga.
我你也会这么做的。
Yaani vyovyote vile mwanangu, hela kwako la kwangu. Yaani hata usiwaze. Mbona mida inazidi kwenda. Afu mshikaji kasimama eneo moja. Wamekutana nini wanapiga story?
Shit.
Shit.
It's not here.
Huyo hayuko hapa. Twenzetuni.
这卡里是这个事情的真相。
Sasa mwanangu, chukua ushahidi. Nisaidie mwanangu kujitoa katika hili.
这20万美金
Alafu hizi hapa ni dola 250,000.
酬金，
Malipo ya kazi yako ya mwisho. Dola 250,000, milioni 600 hii.
来的有点晚。
Nahofia umeshachelewa. Unanigea pesa zote hizi nikusaidia, lakini mwanangu naona ngome imeshakuwa ngumu hii.
是因为那次的爆炸吗？
Sasa namuuliza kwa sababu ya mlipuko au ndio uko hivyo?
你跟我走，
Hebu tafadhali tuongozane. Kuna sehemu nataka nikupeleke ukiwa salama. Kapteni, toka hapo ulipo, unafuatiliwa. Mshikaji wake sasa hivi ana matatizo ya kifua sana, labda kwa sababu ya lile bomu ambalo alipigwa wote pamoja. Anaondoka na yule mtoto wa kike amemfahamisha atoke haraka sana katika ile eneo wanavamiwa. Mshikaji alishindwa kumuua rafiki yake. Ni rafiki yake kipenzi, anamuuaje? Anaanzaje sasa? Sasa iwapo kama anashindwa kufanya hivi, yeye mwenyewe kashajiletea matatizo. Yes, atauawa. Nini tena? Nyuma anasikia mlipuko mmoja wa ajabu sana. Anaporudi kutazama, huenda mshikaji amelipuliwa na wenzake. Yes, baada ya kuonekana kama vile ni mtu ambaye haonekani kufanya kile anachopaswa afanye, wamemlipua. Binti anakuja anamwambia ingia haraka sana katika pikipiki tutimke. Washikaji wanakuja hawa. Hatari sana.
A car explosion rocked capital city of Kunlun at 1 p.m.
Gari imelipuka katikati ya mji wa Kunlun.
Witness
Mashahidi wanasema kulikuwa kuna watu wamehusika katika hili.
for the Ziming Lu, a Chinese,
Na muuaji, mtu ambaye ameweza kusababisha hayo ni Kunlun akiwa na Bailao
Bai Mo of Chinese ethnicity.
Na binti ambaye inaonekana na asili ya Kichina.
Be traveling
Inasadikika hao wawili ndio ambao wamehusika katika ule mlipuko na wameua mtu. Hao wawili hao wanatajwa kupitia television kwamba hao wawili wanatafutwa kwa sababu ya kufanya hilo tukio, na popote pale wanapoonekana basi wanaswe.
离开。
为什么你又要丢下我？
Sasa unataka kuniacha tena? Unaenda wapi? Dada akachoka.
我在这里没有亲人，
Mimi sina familia yote hapa.
不在了。
Wazazi wangu wamekufa miaka kadhaa.
现在
Sasa mimi kikubwa ninachokihitaji, sihitaji kuishi yani moja kwa moja hapa. Anataka tatimke. Anazungumza na huyu, tafadhali naomba ongozana na mimi.
走吧。
Na kuomba.
我不能走。
Siwezi.
作为一个中国人，我绝对
Mimi niko kama Mchina, hawezi kuondoka naye.
不能让我的兄弟。
Na siwezi nikaruhusu rafiki yangu amekufa alafu mimi nimekaa kizembezembe hapa. Nahitaji niende nilipize kisasi.
我更有责任把真相告诉大家。
Nitahakikisha hizi habari zote zinatoka.
你别想丢下我，
Mimi nikiwa kama mwandishi wa habari, hizi taarifa lazima zote nizitoe. Hauogopi kufa?
你怕吗？
Are you?
Na wewe je? Kwani na wewe uogopi kufa?
记住，
Kama unataka kuniua ni bora uniue. Lakini hiyo bunduki hiyo haujaiweka sehemu ya kupiga.
该报
Kwa hiyo hata kama ukibonyeza hapo risasi haitoki. Siku nyingine kisha inakaa sehemu ya kupiga. Sasa baada ya kuona binti king'ang'anizi anataka kuingia katika majukumu, basi anampa mafunzo ili amsaidie kulimaliza hili swala. Sio mchezo. Bwana, kazi hapa hii wanaita Counter Attack 2021 ndio kitu imetoka, na mimi niite DJ Mack J Machine, mzee idara ya Acheche Production, kama cows, kama dawas, kama kawenis, acheche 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 acheche. Yaani ukapiga mimi natembea hapa risasi ya kichwa. Lakini ndio hivyo, binti anaendelea kujicontrol, anaendelea kuwa safi, anaendelea kuwa njema siku baada ya siku. Bwana, msitu kama unavyoweza kuona, na hapa ni kwa Captain Lee Residence, ni kwenye makazi ya Captain Lee. Ni hayo hapo sasa. Wanataka enda kamalize jambo kwa Captain Lee, kwa sababu Captain Lee wenda ndio kawauza. Sio mtu mwema hata kidogo. Captain Lee sio mtu.
墓区内有4名士
Napata kuona maaskari kama wanne hivi,
屋顶上有一个。
mmoja kati yao. Kwa hiyo jamaa ndo anasogea, lakini binti ndo anampa taarifa kuko vipi hapo chini, aendaje aendaje.
这件事情结束之后，
Hebu niambie mwanangu, mpango wako ni upi juu ya yote haya?
你喜欢什么样的女孩子呀？
Na nikuulize, unapenda demu wa design gani?
观测。
Na hebu acha kuniuliza masuala ya kimapenzi, angalia majukumu niliyokupa. Sawa kiongozi. Anataka kuleta mambo ya kimapenzi. Jamaa anamkataa, ambaye wewe usiniulize mambo kama hayo. Angalia kile ambacho nimekuambia ukifanye. Acha hichi, acha hichi. Kazi hiyo baba. Mshale huo. Piga silencer kwanza. Yaani inaitwa kimya kimya.
3点钟方向有人。后面，后面。
Bana, naona huku watu wanaburudika. Naona kuna sikika ngoma. Madebe. Anaweka vilipuzi kama vyote vimsaidie katika harakati hizi.
9点钟方向有士兵过来了。
E bwana, taa zinawashwa, mkali kashamtokea chini ya ulinzi mzee baba.
What do you want?
Unataka nini?
You know.
Unajua nini nataka?
Want.
Anamrekodi.
There is safe.
Anasema hapa ndani ni salama, wala usiogope. 1349. Chukua chochote unachokihitaji. Kuna hela hapa. Yaani 143 1349. Yaani mwanake hizo ni namba za kufungua sehemu ya kuhifadhia pesa.
I will keep
Na anaambia nakugea milioni 3, chukua nenda.
Then you can spend in this life.
Na imani kabisa kwamba hiyo pesa ina uwezo wa kukutunza hiyo mpaka unazeeka. Alisema pesa sio mjadala, lakini unajua kile ambacho nini nataka. Pesa sio shida. Kitu
Three.
tatu. Aseme yote. 2.
1.
1. Alimwambia dollars 5 million. Nakupa milioni 5 kutoka kwa Marekani. Na anamwambia huyu bwana mdogo amepokea hizo pesa takriban milioni 500 kutoka kwa Marekani ili mradi ili jambo liende. Kwa hiyo sasa anamwomba msamaha na anakumbuka mikataba jinsi ambavyo imeweza kuwekwa na hizo pesa alivyopewa.
This money very comfortable.
Anasema hii pesa, hizi pesa zitakufanya wewe ustaafu vizuri. Huyu ni yule bwana aliyeuawa. Anakabidhiwa pesa ili afanye wapewe Marekani huu mchongo. Lakini mzee kama anakataa hivi. Amekataa ndio sababu ya kuuawa. Maana kamtajia mtu gani amchukue kwa ajili ya hii tenda, lakini anamkataa.
Don't listen to me.
Sema mpuzi ameshindwa kunisikiliza. Wamarekani walikuwa wanataka tenda ya kutengeneza hizo silaha, na mwisho wa siku yule mzee ambaye ndio nafikiri kwamba anawakilisha serikali aliona kabisa Wamarekani hawafai katika kitenda, na ndio maana anataka kuwakataa, wakampiga risasi afe ili mchakato uendelee wa Wamarekani. Anaambia ndugu yangu, sasa ule uliomuua ni ndugu yangu, yule uliomuua ni my brother. Ndugu yako? Anasema yes. Na umemuua Leoni. Ah, kumbe ndugu yake ndio Leoni. Kapigwa risasi huyu bwana, asije akawataja wakubwa wengine zaidi, akazima taa. Wanakuja kama wote. Yaani kawao yule captain. Ili wakubwa wengine wasitajwe. Ah, binti kule nje anachanganyikiwa. Bwana ni shida. Hey, akichomoza tu kapigwa. Kuna sniper. Lipua lipua mabomu ambayo nimeyategesha. Binti anawapagawisha. Analipua mabomu kila mahali mzee. Ndio kumekucha sasa. Ndio kumekucha na makuchake. Shuhudia vitu hivi babake.
子明，陆子明，你怎么样了？
我
被这个狙击手盯死了，无法离开这里。
那我该怎么做？
子弹是从对面山上射过来的，在你的4点钟方向，你从后面绕过去，不要惊动他。
好。
Sasa hii risasi aliyeiona ameitambua hii ni nani, ameshamjua mpigaji ni nani wa hii risasi. Ni yule mtoto wa kike nini anamwaza aliyemuua huyu kiongozi hapa ndani. Maana jamaa kapigwa risasi mpaka ikachomoka nje, lakini tayari kashamjua, huenda akawa sio mtoto wa kike, lakini huyu sniper ameshamjua, akampigia simu hapo hapo. Maana bunduki yake ndio risasi zake hizi. Jamaa akapokea. Kumbe ni wewe mwanangu?
对，
Ndio mimi. Rafiki yake Leon. Kama mwanangu inakuaje?
这都是你计划的，
Ina maana upo katika mpango? Anasema ndio. I see. Mimi nilijua umekufa, kumbe uko na jamaa.
你有
Ulijifanya kama umekufa kwenye gari.
也就
Anasema ndio nimejifanya hivyo ili mradi leo nimekufa, lakini nipate nafasi ya kufyeka.
这个成语是你教给我的。
Aya, wanasemaje? Ni vyema umjue adui yako vizuri. Sasa kwa nini unaamua kufanya yote? Ni kwa sababu ya pesa. Nimepewa pesa nyingi sana. Pesa?
我们可是曾经一起兄弟啊！
Sisi ni ndugu ujue. Tumepambana pamoja siku zote.
So
Tulikula kiapo. Acha ubwege wewe.
Give me a surprise.
Yaani kila kitu waga kina bei.
It was so.
Hata undugu wenyewe unatengenezwa kwa sababu ya masaidi.
You feel
Sasa if you see for it because of this, kama unajisikia vibaya juu ya hili, mimi nakuua.
this.
Sasa haina haja ya huruma wala nini.
Oh me.
Ndugu yangu wewe nakudai. Nakudai. Nilikusaidia sana katika maisha yako, unakumbuka? Sasa mimi ndo nataka nilikulipe nikupige risasi. Haya, mshikaji anakula raha kule, huyu jamaa anapata shida huku.
You will die. Rest in peace.
Alisema utakufa, rest in peace.
No,
Na utaenjoy na mimi nitaenjoy hela huku. Usiishi maisha mazuri baada ya kutoka pale, afu kujua kwamba mimi naishi maisha gani, natesekaje. Ule moshi umeniharibu kwa kiasi kikubwa sana baada ya ile bomu. Sina maamuzi mengine, lazima ufe. Leon mwanangu, wewe ni mtu wangu wa nguvu. Mbona umebadilika hivi?
变了，我都不认识你了。
Yaani, hey, si itakuwaje?
你找到了，有
Nimemwona mlengaji yuko wapi? Sasa wewe toka nje, nifanye kama kumzuga hapa, nimpige na mimi. Kazi anatokaje hapo nje sasa?
现在你可以开枪了。
Alisema unaweza ukampiga wala usiogope. Yaani wala usihofie, huyo unaweza ukampiga vizuri tu. Piga risasi. Jamaa anatoka nje. Apigwa mkono. Woo! Yaweza kuwa muuaji yuko pale alipokusudia. Dada akapiga kwenye gari akajua yupo kule, kumbe hamna. Sasa kazi anayo.
你车上根本就没有人。
Alisema kwenye gari kule kuko empty. Da, jamaa anapiga sehemu nyingine kabisa.
他用的是遥控狙击系统，我们必须先封住他的眼，打爆他墙上的墨镜。我教你的东西没。
Piga kule ambako sauti unasikia inatoka, sawa eh? Hebu tuone mchezo hapa. Wanamtegeshia mtego mmoja mzuri sana. Cheche.
现在注意距离、风速，屏住呼吸，然后射击。
Nimekosa tena.
再来一次，他不会就当是在
Jaribu tena. Usisogee hapo ulipo, usijitikise,
我打中了。
Nimepiga, nimepiga. Kulikuwa kuna kamera yake alikuwa ndio inamsaidia huyu. Eh bwana, risasi imemkosa. Wuhu!
怎么样？我现在该怎么办？
向你2点钟方向移动，不要露头，听我口令，往天上开枪。开枪！
Patamu hapo. Hey. Ah, chichi. Eh bwana, ni shughuli nzito kweli kweli, na mimi nakuachia wasaa huu hapa utazame kitu ya nguvu haswa, na mimi niite DJ Mack, niite J Machine, mzee idara Acheche Production, kama kawas, kama dawa, kama kawaida. Acheche. Ameisha huyu brother, sasa anakimbia hovyo, kashalegea. Aibu yake, aibu yake. Anachelewesha muda tu, anaamua kwenda kwenye nyumba ya ibada, mambo yameshamzidia. Ngoja ngoja ngoja, tulizana. Bwana mkubwa, sasa ni kufanyaje?
我输了，
Alisema nimepotea mwanangu.
很高兴是你。
Sasa sio mbaya kama utaniua, fresh tu. Haya, jamaa anachomoa risasi zote, yani zipigwe kwanza mkono, hataki amwache hivi hivi, zipigwe tu mkono kwanza. Ambaye mwanangu umenifundisha kila kitu, na hilo jambo nakubaliana na wewe sana tu. Sasa we are even. Anasema Ziming, usiniache nikiwa mzima mzee. Anajipiga sindano maumivu yaondoke, ili sasa zipigwe.
像我们这样的人没有选择，
Anasema watu kama sisi waga tunaga maamuzi.
知道是同一你我这
Mara kwanza nilipoonana na wewe tulitambua kwamba ni wamoja, lakini mwisho wa siku mimi na wewe moja kati yetu lazima afe, na kila mtu anafanya jambo kwa sababu ya pesa.
位置
Kwa hiyo tumalizane mzee baba. Tumalizane hapa. Mshikaji akamwambia poa, fresh tu. Hey, alimwacha aishi, lakini mshikaji